Mhubiri wa mchana wa leo, neema yako tunaiomba, uwepo wako tunauomba. Umetuita Jehova na sisi tumeitika. Njoo Baba ili uwe msaada wetu. Sema na dunia nzima, sema na mwanamke yule, sema na mwanaume yule.
Asante Yesu.
Uwepo wako ninauomba, mamlaka yako ninayaomba.
Injili ya Yesu onekana.
Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimamisha ratiba zote za malango ya kuzimu, ninasimamisha ratiba zote za mfalme wa Uajemi, ninabomoa kusudi lake lote na falme zake zote.
Tembea ukionekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Tunaharibu falme zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, tunakualika Roho Mtakatifu, tembea ukatawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, ninaomba uwepo wako, neema yako isimame, mamlaka yako isimame, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kumshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amekubali tuwepo kuhudumu katika madhabahu hii anayoilinda na ambayo atatoa hesabu siku moja mbele za Mungu. Nimshukuru na uongozi mzima wa kanisa jamani, na kanisa nalishukuru kwa sababu ya kutukubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu tumekaa hapa kwa furaha kama tuko nyumbani kwetu. Mbarikiwe sana. Mmetulisha, mmetunywesha, mmetuchangamkia, mmeongea na sisi, na sisi tumejisikia vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika huduma ya watoto, neno la Mungu kwa watoto, hasa watoto katika mazingira magumu. Kwa hiyo ukipata mahali mtoto ni yatima, usituletee kusema kuna watu wenye huduma ya watoto. Hiyo sio eneo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. All right. Kwa hiyo tuko kwenye huduma ya neno kwa watoto walioko katika mazingira magumu. Haleluya. Walioko katika mazingira magumu. Na niko eneo zuri sana huku kwa sababu huku ndiko nilipopata mtoto. Huku ndiko nilipopata mtoto, kalikuwa na miaka 10 yule mtoto, na kweli alikuwa kwenye mazingira magumu, na ndio mazingira ambayo Mungu katuita. Mwenzangu si mara moja si mara mbili ametamani, amekata tamaa, anataka kuacha. Mungu akamwambia haya, nashughulika na wewe. Haleluya. Ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu unayetaka kumsaidia yeye anatafuta kukuua, na uwezo wa kukuua anao. Haleluya. Watoto ndio wanao, na wengine labda mko nao majumbani mwenu, unaweza usifahamu tabia fulani fulani tu zinaendelea na nini, lakini ningekushauri wasiliana na mtumishi wa Mungu hapa, anaweza akakusaidia akasema hapa unalo bomu linangojea saa yoyote kulipuka, na madhara ya bomu liko mkononi mwako, ujue utaumia. Haleluya. Ninaitwa James Nnko. Kwetu ni hapo tu Sakila hapo, lakini nimekulia zaidi nje. Kwa hiyo mambo mengi unaniuliza kuhusu Sakila nitakuwa siyafahamu kwa sababu nimeondoka nikiwa na miaka 10. Mwaka 66 nilipoondoka pale, miaka 10, 11, 12 hapo ndipo nimeondoka pale. Kwa hiyo waliozaliwa baada ya pale siwajui. Hata waliozaliwa wakati mimi mdogo pia siwajui kwa sababu nilikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unaweza ukaniuliza habari za watu wa Sakila nikwambie sijui. Si kwa sababu ya maringo, lakini muda wangu mwingi umekuwa nje ya mahali pale. Lakini nilikuja wakati mmoja, kuna sehemu inaitwa Karansi huku. Miaka ya 73 baada ya kuokoka. 73 nilishaokoka na miaka michache ya wokovu. Na wakati ule nilikuwa natembea sana miaka ile, ni wakati huo niko form 5 na ngojea kwenda form 5. Na kumbuka nilikuja sehemu inaitwa Karansi. Ukiniambia niende ni wapi sijui. Mchungaji ananiambia ni huku. Haleluya. Wakati huo ni vijana kama vijana nimekuwa na wakirukaruka hapa, nangojea matokeo yangu ya form 5 and 6 kwamba nimepangwa kwenda wapi. Na kwa bahati mbaya matokeo yangu yalikuja kweli, Kupitia sanduku la posta. Mnajua tunatumia kanisa la Lutheran pale, natumia sanduku la posta 19, ni kama boksi la kijiji cha Sakila. Lakini nafikiri yule, au nilikuja kuambiwa miaka mingi baadaye kwamba kumbe yule mtu aliyeleta zile barua akakuta ya matokeo yangu akaichana. Sikujua mpaka baada ya miaka mingi. Lakini Mungu anakuwa tayari yeye alishaanza kitu. Wangapi wamesikia kidogo hadithi yangu? Wachache. Aha. Imelda amesikia kwa sababu yeye ni mtafiti, kwa hiyo amefaidi sehemu fulani. Mimi niliokoka mwaka 70, wakati huo niko form 2. Na baada ya kuokoka, baba yangu ambaye alikuwa mpagani na mimi nilikuwa nimebatizwa kanisa la karibu miaka miwili kabla, mwaka 68. Wakati na miaka kama 15 hivi nimeanza mafundisho ya kubatizwa, kwa sababu sisi tulikuwa ndio wapagani wa kijiji cha Sakila. Na pale Sakila ukifika pale kanisa la Lutheran, sisi tuko kama robo maili. Robo maili ni kama mita, sio mita nyingi kutoka pale kanisani. Sisi ndio majirani wa kanisa, lakini tulikuwa hatuna dini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiimba kule tunawasikia na nini, lakini ndio hatujaingia katika. Kwa hiyo mwaka 67 baba akaniambia nianze mafundisho ili niingie dini hiyo ya karibu, na nikaingia. Lakini miaka miwili baadaye, miaka hiyo ndio pia wokovu unaanza kuingia Sakila. Mtumishi wa Mungu marehemu Nixon akawa amefika kule kutokea Mbeya nafikiri, anahubiri hubiri. Na mimi sasa kumbuka ni baada ya ile darasa la 7 nilienda Ilboru sekondari. Kwa hiyo nikija livu miaka 69 70 ndo nasikia kuna dini mpya imekuja. Hiyo dini wanalialia sana. Wanakimbia, wanaenda, wanalia. Halafu waliteswa, walipigwa sana. Na mimi kweli mwaka 70 nikiwa form 2 leave, wakati kama huu wa Christmas, nikawa nimefika nyumbani, hili neno walilolisema nililipenda, kwa sababu miaka kama 10 kabla, nikiwa na miaka michache tu, mwaka 59 hivi, nilishalisikia sikia kwa hao majirani zangu wanapita wanatueleza habari za Mungu. Kwa hiyo nikayapenda haya mambo, ila sikupata mtu wa kunifundisha. Nyakati zile kulikuwa na miaka ile ya 60, 61 na kuendelea, kulikuwa na ule uamsho wa tukutendereza. Sijui kama huku ulifika. Tukutendereza walikuwa ni Waluteri na wanapita wanasema tukutendereza, wanaimba ule wimbo wa 138 watenzi, wanaimba kwa Kiganda huko na nini, na ni kama muamsho fulani wa kutoka dhambi kuingia kwa wokovu, lakini hawakuwepo kuwa aggressive au wenye msukumo wa ziada katika kuwafundisha watu na kuwaokoa watu na kuwahubiri watu. Kwa hiyo mimi mwaka 70 ule nikawa nimekutana na hawa ndugu zangu baada ya kuanza kuokoka, kuleta wokovu Sakila, nikampa Yesu nafasi katika maisha yangu. Baba akaanza kunipiga sana, akanipandisha kwenye ule mlima wa Sakila ule, ananipandisha. Tulikuwa tunaelekea mahakamani, aliniambia, alinifunga kamba kwamba nakupeleka mahakamani kwenda kukufuta kwamba wewe sio mtoto wangu. Kumbuka nina miaka 17, ni mtoto, sawa? Naenda kukufuta kwamba wewe sio mtoto wangu. Babangu hakwenda shule. Kwa hiyo sikujua hiyo akili alipata wapi, lakini ni kumbe baadaye akina mama fulani akasema baba yako huyo ana akili sana, kama angesoma angeendesha ndege. Haleluya. Kwa hiyo baba anang'ang'ana, wache hii dini mpya ulioingia hii, hapana, hii ile niliyokuingiza sawa. Ye bado ni mpagani. Kwa hiyo nikamwambia tu, nikamsisitizia mimi hapana, nimeshapata kitu ambacho nimekipenda. Hivyo hivyo tukaenda njiani, akasema tumechelewa, sasa tupande mlima huu, tukifika kule juu nakata rundo langu la fimbo na kuchapa mpaka asubuhi, uhai utakaobaki ndio nitapeleka mahakamani kwenda kufuta. Wakati huo sijala kitu, iko kwenye saa 5 saa 6 hivi, sijala kitu, sijaonja kitu, hata chai. Kwanza alinikamata shambani, kwenye shamba la mpendwa, tulikuwa pamoja na msaidia, kwa sababu alishanipiga siku mbili tatu baada nyuma, akanipiga na nikawa kama nimeondoka nyumbani. Kwa hiyo pale ananiambia ni kukupiga mpaka kesho asubuhi. Na tuliendelea hivyo, tukapanda, nikamwambia siwezi, tukafika mpaka wa shamba na msitu.
kamba tena, maana sasa amenifunga nyuma kwa sababu aligundua akinifunga hapa mbele wakati mwingine nakimbia. Wakati huo baba yangu ana umri kama wa kwangu sasa hivi. Na kwa hiyo kukimbia nikawa wanaona ninawashinda, maana walikuwa wazee kama watano au sita hivi wamefuatana na baba yangu wanaenda kunifuta. Ndio mtoto peke yake kijijini ambaye amepita darasa la 7. Kwa hiyo ni kama nyota ya pale kijijini. Na kila anayemwambia anasema ehe, na shule amemwachia nani? Ameokoka, amemwachia nani? Wote. Kwa hiyo basi pale akanifunga ile kamba ambayo mmojawapo wa wazee pale akasema hapana, huyu afungwe kamba nyuma. Kwa hiyo wewe shika kamba kule mbele, tembeza. Kwa hiyo nikawa sinema ya kijiji mpaka leo miaka 50 na ngapi hawajasahau. Lilikuwa ni tendo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yote kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Ninampenda vipi? Haleluya. Huyu Yesu nampenda vipi? Maana amenitendea mambo makuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu haunitoshi kwa sababu nimepewa mpaka saa 7 tu. Kwa hiyo introduction yangu ni hiyo. Napandishwa kule baadaye, tulishuka baadaye, tuliendelea hivyo hivyo hivyo. Kuna mahali tulipofikia ikawa tumeacha hivyo ilivyo. Lakini mwaka 73 bado naendelea na nini, kwa sababu nilifikia mahali nikasema siwezi kuendelea kukaa katika hali ya kutokumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hiyo nikawa nawatafuta watu wa Mungu, ndio hata hapo nilijikuta nimefika siku moja huku Karansi, au maeneo hayo. Aha, haleluya. Na sijui kama waliokuwepo wakati ule naweza nikakutana nao nikawakumbuka. Sitaweza kukumbuka, miaka 54 ni miaka 51 ni mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo ila tu nitoe ushuhuda kidogo kuhusu hiyo episode kwamba wale kina mama waliosema kwamba baba angeendesha ndege, miaka 6 baadaye Mungu alihakikisha naenda kuendesha ile ndege. Vijana, watoto wangu, wajukuu zangu wa miaka 10, wajukuu zangu wamenipita kwa urefu. Sasa huu urefu ni kuhakikishie kwenye ndege ni mfupi sana. Saa ingine inabidi nikae na mto ili niweze kuona mbele kule vizuri, nisije nikagonga vitu vingine visivyohusika. Unaona? Sasa jinsi gani walikubali mtu mfupi namna hii? Sawa, akili zipo sawa, lakini mtu mfupi namna hii kuendesha ndege. Lakini Mungu alikuwa amekusudia kuwaibisha wale. Na si mara moja, si mara mbili, nilikuwa nimeshahitimu sasa, napita pale kijijini, wanasema Nguku, Nguku alema, Nguku alema, kwa sababu wakati ule kabla nilikuwa naitwa Nguku. Kwa watu ambao sio wa Meru, Nguku sio kuku. Japo kweli kuku pia tunaita nguku, lakini nguku ni manake ni mtu yule wa zamani sana, nkuku, na ni NK sio NG. Sasa nguku ya kuchinjwa ni NG, nguku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akiona asema nguku alema, nguku alema, nguku alema, nguku alema. Hiyo watoto darasani wanamwacha mwalimu peke yake, wanaenda kumshangilia nguku alema. Na wakati nimefungwa kamba, nililetwa mpaka pale kwenye ile shule, ndio shule ya msingi ya karibu, ile shule ya Sakila ya karibu pale. Kwa sisi ndio majirani wa shule na shule ndio jirani wa kanisa, sisi ndio majirani hapo. Kwa hiyo nikawa nimefika, wakamuona kila baada ya muda, hiyo ilikuwa ni miaka 6 baadaye. Kwa hiyo wale tayari walishaondoka kwenye yale madarasa yao, wako madarasa ya juu, lakini bado hadithi inakumbukwa. Miaka 50 baadaye hawajasahau. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana Yesu kwa kunipitisha na kuniona na mimi nastahili kuingia katika sehemu kama hiyo ya kuliinua jina lake. Amen. Baba huyu aliyenipiga kiasi hicho alichonipiga miaka 18 baadaye, tunazungumzia mwaka kama 88, alikuwa anasema, oh, nilikosea kumpiga mtoto wangu. Mbona yeye ndio wa maana kuliko wengine kijijini? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kijana unapomgeukia Yesu, hebu uwe mwanga. Hebu uwe mwanga mpaka baba yule anayekutemea mate, mama anakunyima chakula, anakupiga sijui na nini, aweze kuja kujifunza kwamba hiki ni kitu chema. Haleluya. Mwaka 76 sasa, miaka 6 baada ya yule utabiri wa wale kina mama, ndipo ilipotokea mwenzangu mmoja akaniambia, bwana, gazeti hili linatafuta marubani wanafunzi, hebu apply. Nikamwambia hainusitaki, mimi sina haja, sikuwa naipenda hiyo, sio kitu nilichowahi kuwaza katika maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka udaktari, nilitaka ualimu, kilimo, ndivyo vitu nilivyovipenda. Lakini nikamwambia haya, acha nikuridhishe, nika apply na ikarudi haraka sana kwamba nimepita. Nikaenda kwenye tests kule, kwenye ile interview mijadala mingine iliyoko mbele kule, wakawa wanasema mbona inaonekana wewe uliwahi kuja huku. Nikasema hii kitu sijui, mwenzangu ndio kanisukumizia huku. Akasema anyway, kapita vizuri. Mtihani mmoja unanikumbusha kitu cha ajabu sana. Nyie wanafunzi ambao mnaandika mitihani, uwe unafuata yale masharti wanaoandika pale juu, usiwe na haraka. Tulikuwa na mkutano, mtihani ambao ni wa kufanya kwa haraka sana. Sasa maswali ni mengi. Kwa hiyo tulipofika watu wakawa na haraka, naanza kuandika haraka haraka. Kumbe pale imeandikwa soma kwanza mpaka mwisho. Kwa sasa wale waaminifu tukasoma mpaka mwisho. Tulipofika pale mwisho, unajua ilikuwa imeandikwaje? Usiandika jina lako, usiandike kitu kingine chochote. Kwa hiyo sisi ambao tulisoma mpaka mwisho kwa sababu ya uaminifu ndio tukapita. Bwana Yesu asifiwe. Maswali yenyewe yalikuwa rahisi rahisi, kwa hiyo ai baada ya muda nitamaliza na nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo mengi. Mchungaji, wape maarifa vijana wako kwa kila eneo. Haleluya. Tunaenda kuzungumza leo jinsi ya kushirikiana na Roho Mtakatifu kumtukuza Baba duniani. Kichwa cha habari andika: jinsi ya kushirikiana na Roho Mtakatifu kumtukuza Baba duniani. Ukitaka unaweza kuandika tufanye nini kumfurahisha Mungu atutazamapo duniani kwa kumtumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Nisome sasa Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 7. Haidhuru nianze ule wa kwangu kwa sababu watu wengi wananiangalia wanasema una miaka 70. Nilizaliwa mwaka 53 tarehe 24 mwezi wa 12. Kwa hiyo nina miaka 70 na siku ngapi? 7, 6, siku 6. Aha. Na wanasema kwamba aha, amesema eti napaswa kurudisha kadi. Si ndivyo hivyo ilivyoandikwa kule kwenye Zaburi, si ndio hivyo? Zaburi sura ya 90 mstari, tafuta pale utaupata, ambao wanasema siku za mwanadamu ni ngapi jamani? Siku za mwanadamu ni miaka mingapi? Siku za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu. Sasa ukizungumza habari za nguvu, mimi uzito wangu ni kilo 52. Nesi amecheka. Kilo 52 ni kidogo sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi sina nguvu, sitahesabiwa kati ya wenye nguvu wa kufa miaka mingapi? 80. Mimi ni wakufa miaka thubutu. Yangu ni hii. Yangu ni hii. Soma Biblia yako. Mwanzo 6 mstari wa 3. Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Haleluya. Kwa hiyo nakufa lini? Mwaka gani? Na 73. Sawa eh? Kwa hiyo ukiniona nimegongwa na gari pale usinizike. Nimeenda kucheki kwetu kukoje, nirudi niwaambie watoto kule mbinguni kuko hivi na hivi na hivi. Haleluya. Mwaka 2007 nilianza kuugua kisukari. Miaka mingapi sasa? 2007. Wanaomkumbuka yule kisura wa vijana yule. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 16. Lakini unanionaje nikishindana na wengine hapa ambao sukari yao ni vizuri tu? Na washinda, sio? Nani aliyowapasulia kina mama, nani aliyowapasulia kuni leo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba niko ninapalilia miaka yangu 50 ijayo. Baada ya hiyo namwambia Baba, yatosha sasa. Nachukua kadi yangu, Baba yatosha, ila wakati huo sio kubebwa na kuanikwa nje. Haleluya. Naenda kuwatafuta watoto niwapeleke mbinguni. Hawa watoto ni wote tu walio na mazingira magumu, mazingira rahisi, lakini mradi ni mtoto, kwa sababu kumbuka nimemsikia Mungu nikiwa na miaka 6. Haleluya. Na sasa hivi sioni watu wanaojishughulisha na watoto, hawana muda na watoto. Haleluya. Twende kwenye somo letu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema siku 100 na miaka 120. Nao wanafili walikuwa huko duniani siku zile, sio hilo sasa. Bwana akaona, mstari wa 5, akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kumbe Mungu anaangalia duniani na anamsikiliza mwanadamu anawaza nini katika moyo wake wa ndani. Haleluya! Mungu yuko anaangalia, na akiwa anaangalia anamaki. Kila unapotenda dhambi, mpendwa, unamhuzunisha Mungu. Kila unapotenda dhambi unampiga Mungu kofi, na shetani anashangilia, anafurahi, hey, hey, nimemweza, nimempiga, nimemkaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Hapana, hapana wapendwa. Kila unapotenda dhambi, unapowaza kutenda dhambi, hebu kumbuka unachoenda kumfanyia muumba wako. Yeye ambaye alichukua muda akakutengeneza kwa ustadi na umakini mkubwa, na pale akasema baada ya kukuumba akaona kitu alichofanya ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Sura ya kwanza mstari wa 31, baada ya kumuumba mwanadamu na wale wanyama. Hebu tuwe kile ambacho Mungu akiangalia anaburudika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Bwana akagairi, lipishiliwe mbali kutoka kwetu. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Isiwe hivyo, Mungu anapokutazama anahuzunika moyo. Anakutafakari wewe, nimekutengeneza. Haidhuru basi kutengenezwa, wanadamu wote ni wenye dhambi, lakini basi hawa sasa ambao wameamua kunigeukia, ambao wameamua maisha yao wayaweke kwa kunipendeza mimi, anapokutizama anakuona huko kama yule wa dunia. Saa ingine hata yule wa dunia ni mzuri zaidi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua neno, wewe unamfahamu Mungu, unamfahamu Yesu, unamfahamu Roho Mtakatifu. Akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya, najuta kumuumba mwanadamu. Hebu tumfanye Mungu ageuze huu usemi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Je, inawezekana mwanadamu anaweza akamfanya Mungu akaburudika akafurahi? Wewe inawezekana? Tega sikio sasa. Kama nyuma umemuumiza Mungu, nyuma umemuudhi Mungu, umemfanya Mungu akasononeka, umemfanya Mungu akatoa machozi ya kulia, ni kwa nini nimemtengeneza mwanadamu huyu? Kwa sababu ya matendo yako na mambo unayoyafanya. Kuna tumaini. Haleluya. Liko tumaini. Hebu tusome Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hii ndio taswira tunayoiona tukimtazama Ayubu, ambaye alikuwa ni mwanadamu aliyeumbwa kama mimi na wewe, anayeishi katika dunia unayoishi wewe. Na huyu shetani ambaye anatutesa na kutuonea na kutuvuta na kutupeleka jehanamu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Alimjaribu, naye alijaribu sehemu yake katika kuharibu au kuchakachua yale ambayo Mungu alikuwa ameyafanya. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa mkamilifu. Sema mkamilifu, uelekevu, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Jamani, uovu unapokuja sio lazima uufanye. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutukana jirani yako sio lazima umrudishie. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutukana unapaswa Mungu akubariki. Amen. Akipiga upande unamgeuzia upande wa pili. Aliyesema ni muumbaji wa huu mwili, amekwambia kupiga huku geuza upande mwingine. Anasema watu wengine wa Mungu wanasema hapana, atanikoma. Anafikiri kuokoka ndio nimekuwa mjinga mjinga. Kwani Yesu hakujua kwamba kuna kitu kama hicho? Anakuambia kwamba anayekupiga jigeuze bwege. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kuna mama mmoja niliwaambia ushuhuda huu siku za nyuma. Alipochana chana Biblia yake, yeye Mungu alimwambia siku moja utaihubiri hiyo Biblia, na kweli haikupita muda mrefu. Pamoja na ugumu wake kabisa wa kumgeukia Bwana Yesu, yeye alikuwa ni kama Paulo tuseme. Paulo ambaye alikuwa Sauli ndio akawa Paulo. Ndivyo alivyokuwa, lakini kwa sababu ya maombi yale ya kumwombea rehema, Mungu akambadilisha ile mtu. Kwa hiyo na yeye yule anayekutukana muombee rehema. Usiombe kwamba apate shida.
Usiombe kwamba awe na mikosi, kwamba ng'ombe wake wafe, kwamba sijui nini. Hapana, muombee rehema, tena muombee baraka, halafu utashangaa kitakachotokea. Na anasema mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, haidhuru 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku, na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Sema mtu mkamilifu, uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hayo yatokee katika maisha yako mpendwa. Haleluya. Kwa mwili huu ni ngumu kuwa mkamilifu, kuwa mwelekevu, kuwa mwenye kumcha Mungu, mtu anayeepukana na uovu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwetu tu wazee, hata vijana pia. Labda kwa vijana na wazee pia, kwa wanawake, kwa wanaume, hata kwa watoto wadogo, kuepukana na uovu ngumu. Kuwa mwelekevu ngumu, kuwa mcha Mungu ngumu, lakini kuna nafasi. Tumtumieje au tufanye nini kumfurahisha Mungu atutazamapo duniani? Jinsi ya kushirikiana na Roho Mtakatifu kumtukuza Mungu wapi? Duniani. Mahali pa kumtukuza Mungu mpendwa ni hapa duniani, si baada ya kuingia kwenye lile jeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jinsi gani tutafanya, maana mapenzi ya Mungu duniani ni kwamba mwanadamu aishi maisha matakatifu. Haleluya. Amesema hivyo katika waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, anasema kwamba iweni watakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo nini? Mtakatifu. Mwe na hakika Mungu atafuti, hatupi kazi ambayo haiwezekani. Inawezekana kuwa mtakatifu duniani na hivyo kumpendeza nani? Mungu. Inawezekana. Sema inawezekana kuwa mtakatifu duniani na kumpendeza Mungu duniani. Haleluya. Na wewe uwe kati ya wale ambao wamejiweka kwamba nitampendeza Mungu hapa duniani katika mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hapa anamparade au anamweka mbele wazi pale mbele ya shetani kusema kama umetoka duniani. Aliposikia duniani tu Mungu, kitu cha kwanza amemkumbuka mtumishi wake Ayubu. Haleluya. Yule Mungu aliyesema kwamba najuta kwamba nimemuumba mwanadamu, hapa amepata mbegu ya kumburudisha, kufurahisha moyo wake. Kama Mungu amekasirika kwa ajili ya wengi katika kanisa letu, kwa mfano, sio hili hapa, lakini katika kanisa kwa ujumla, Mungu akingojea matunda mazuri anaona ni mapoza tu yanatokea. Kila akitafuta, Mungu akahuzunika akasema, ni kwa nini hata nimewaokoa watu hawa? Kumbukeni kuna mahali imeandikwa, mti usiozaa matunda unafanyaje? Tawi lisilozaa matunda linafanyaje? Linakatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hiyo katika Yohana sura ya 15. Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi. Na haya matawi yanapashwa yatoe mizabibu. Haleluya, yatoe matunda yanayofanana na Yesu Kristo. Matunda unayochunguza katika maisha yako yanafananaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni matunda ya namna gani? Si ikawa ni mandulele. Huku Meru mnajua ndulele, si ndio? Sije ikawa ni mandulele. Bwana Yesu asifiwe. Au matunda yale mengine machungu, sumu. Sije ndio yakawa anatoa. Kila anayejaribu kula anakufa. Kila anayejaribu kukuigiza wewe anapotea mbele za uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jikague, jiangalie, kwa sababu ili Mungu afurahi, mapenzi ya Mungu, anachokipenda Mungu ni kwamba Wakristo ambao wamebadilika wanatoa matunda ya Yesu Kristo. Haleluya. Tunapomtukuza Mungu, manake Mungu anainuliwa juu. Haleluya. Sasa wewe swali lako litakujia, hivi Mungu anaweza akawa chini, akashushwa chini? Yes, ni Mungu mkuu tu kule juu. Si ndio swali ulilonalo? Nikwambie hivi, si tu anaweza akashushwa, pengine amefukiwa na kushushwa kabisa, haonekani. Kinachoonekana ni uovu na uasi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapokuwa tofauti, ambaye ni kitu cha kumtukuza Mungu, kumfanya Mungu ainuliwe juu, kila anayemwona anajisifu katika Mungu, anafurahi, anaburudika. Unapopita wewe unaacha watu wamepumzika. Ndio sababu Yesu akasema, yeyote anywaye maji haya, wewe mwanamke Msamaria unayoyachukua hapa, atarudi tena kuyachukua, lakini atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hatarudi tena kutafuta maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana maji yale nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ikibubujikia uzima wa milele. Kwa hiyo matunda yako na maji unayotoa wewe baada ya kunywa kwa Yesu Kristo yanawaponya wale ambao wanakusikiliza. Haleluya. Anayefanya hivyo ni yale maji anayotoa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuinua Mungu ataonekana na atatenda katika maisha yako yale ambayo hakuna mwingine yeyote anayeweza. Mesema kuna watu waliokuwa wanamuinua Mungu, nikatoa mifano jana usiku kwa wale ambao hawakuwepo. Kwa wale waliokuwepo wanakumbuka. Mtu anaishi hapa duniani lakini kuzimu iko kilomita 30 haimkaribii. Ni nini? Amejaa nguvu ya Mungu. Haleluya. Ndio maisha Mungu ametuitia ya kumbariki kiasi kwamba ulimwengu wa giza na kuzimu unakutambua wewe, unakuona kwa mbali. Nasikiaga kwamba wao wanakuaga na sight mirror sijui na vioo vyao vya kutazama maisha ya Wakristo. Wao hasa wamelenga maisha ya Wakristo, yamelenga maisha yako wewe. Na wanamjua ni nani ambaye ana moto hatuwezi kumkaribia, na ni nani ambaye amepoa tunaweza tukamrushia mishale. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 6:11 na kuendelea anasemaje? Tuchukue silaha zote tupigane vita, si ndio eh? Wenzako kule upande mwingine wanazo, wanaziimarisha, wanazingarisha kila siku. Wewe umekaa tu unalala. Nakumbuka Yesu akasema watu walipolala adui akapanda nini? Mapandikizi aliyoyapanda. Kwa hiyo ni muhimu kuwa macho, kuwa macho mpendwa. Tulikuwa na maombi ya kukesha usiku. Si kukesha. Okay, maombi ya usiku. Wengi hawaji kwa sababu anatamani kulala. Ndugu yangu, tumelala sana. Haleluya. Mimi nililala sana na nikanenepa. Wakati mmoja simewambia kilo zangu 52, wakati mmoja zilikuwa 67. Sasa ujue kutoka kilo 67 mpaka kushuka kuwa 52 ni kazi ngumu sana. Kilo ngapi? 15. Ni ngumu sana kuzishusha. Ukishazipachika kuziondoa ni ngumu. Sawa na wale unasema hao watoto, mtoto alikuwa anakufa aliyeko kwenye mazingira magumu, wazazi hawakutoa ushirikiano ili mwalimu aweze kuwasaidia. Wakati anakata anakufa sasa, anamwambia mwalimu, waambie watoto ni rahisi mno kuingia katika mtandao, lakini ni vigumu sana kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanapogawia kitu kule nao tayari umepokea, ndio hiyo umeshajiunga bila wewe kujua. Lakini sasa kutoka, wanatoka hakuna, hauwezi kutoka. Sasa kilo zile nilipozipakia mimi kwa kula kizembe na kuishi kizembe 67, kuzishusha mpaka 52 ilikuwa ngoma. Kwa hiyo na wewe kiroho usizembee kiroho. Maisha yako yakawa yamejaa mamizigo ambayo kuyaondoa ni ngumu sana. Badala yake kesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ametuma maishani mwetu ili tuweze kumtukuza Mungu Baba. Kwa hiyo kwa kweli ni mahali penyewe hapa kwamba tujifunze jinsi ya kushirikiana naye. Haleluya, ili tuweze kumtukuza Mungu. Tatizo analokutana nalo Roho Mtakatifu, japo ameshakuja, jiangalie wewe katika maisha yako. Shida ni ushirikiano tunaompa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anahitaji ibada. Roho Mtakatifu anahitaji maombi. Wengi hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa ibada. Matokeo yake ushirikiano ambao anatarajia kutoka kwetu hapati. Kwa hiyo yale ambayo angeweza kuyabadilisha katika jamii zetu, katikati yetu, katika maisha yetu, hawezi kuyabadilisha. Kwa nini? Hatujampa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka yeye ni Yeye ni msaidizi tu, sio mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu ni nani? Ni wewe. Wewe ndio wa kutenda. Umwambie, umwombe msaada, akushike mkono kukusaidia. Na Yesu amemsema kwamba yeye ni nani? Ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale unayopaswa kufanya ili aweze kufanya, soma neno kwa bidii, tafakari katika neno, Roho Mtakatifu atakuwepo kukusaidia. Omba, usiombe dakika 5. Kama ulikuwa unaomba dakika 10, weka ziwe nusu saa sasa. Kwa magotini unamwomba Mungu nusu saa. Halafu ongeza kunena kwa lugha. Wangapi wananena kwa lugha hapa? Ibada yangu hatufanyagi hivi hivi. Wewe unayetaka kuninyoshea mkono fanya hivi. Aha. Mungu asifiwe. Mchungaji ana kundi kubwa la kuweza kubadilisha hapa mahali. Kila mmoja wenu akinena kwa lugha kwa lisali moja kila siku, mambo hayatakuwa kama unavyoyaona. Kila mmoja, kila mmoja. Wale mlionyosha mkinyosha tena juu. Sante, barikiwe. Roho Mtakatifu barikiwe. Roho Mtakatifu ulioko ndani ya hao watu barikiwe. Bwana, mkinena kwa lugha, piga magoti yako kwa jina la Yesu. Poro daka pa mara la babo baba seredeketeke papa wa seterono seke papa reneta la baba. Lakini unaruhusiwa wakati unanena kwa lugha pia useme kwa akili. Haleluya. Ehe. Kwa sababu wewe una uwezo wa kunena kwa lugha na kuomba katika akili. Unaweza ukaimba katika roho na unaweza ukaimba pia kwa akili. Unapofanya hivyo unaendelea nusu saa, lisali moja, Baba nakushukuru. Maisha yako yatabadilika. Haleluya. Utawabadilisha wale wanaokuzunguka, utawasaidia walio katika shida. Utaomba mambo na wewe utajitoa katika dhiki usizozijua. Maana kumbuka, unaposema paradikatatarodo bola babarana makaseka, ni unaongea na nani? Unaongea na Mungu. Wala hata wewe mwenyewe huelewi. Na yeye anajua shida zako ulizo nazo za ndani sana, zingine hata wewe usijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakapokuja Mungu, unapoomba katika roho, Mungu anayemfahamu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anayemfahamu Mungu, anamwelekeza mambo ulionayo na shida ulizonazo. Anaomba jinsi Mungu anavyotaka na utapata shida yako inatatuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hawezi Roho Mtakatifu yeye akafanya yale ambayo ni wewe unapaswa kufanya. Haleluya. Tumkumbuke Yuda. Yuda alikaa na Yesu miaka mingapi? 3.5. Baada ya miaka 3.5 akajinyonga. Wewe uko hapa kanisani umekaa muda uliokaa, sijui ni muda gani. Usiishie kama Yuda. Ishia kama Petro. Haleluya. Ishia kama Petro ambaye alitoka hapo baada ya miaka 3.5. Kweli alimkana Bwana wakati nini, kwa sababu alikuwa amevaa mwili, bado Roho Mtakatifu hajashuka. Lakini we Roho Mtakatifu aliposhuka, moto wa kuotea mbali. Anawasema wale wale waliomsulubisha Yesu, ninyi ndio mliomsulubisha Yesu, lakini Yesu huyu amekimwaga hiki mnachokiona. Sasa tufanyeje ndugu zetu? Tubuni, mkarejee, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtajazwa Roho Mtakatifu, mtaanza kunena kama sisi tunavyonena hapa. Tunaponena kwa lugha, kwa mfano niliponena haya maneno machache hapa, unaanza kusema lakini mbona lugha yenyewe siipendi, sifurahii. Ni kweli haipendezi sana yale maneno, si ndio eh? Lakini matunda yake je, ni mazuri mno. Haleluya. Nena kwa lugha sana. Nyinyi mnao neneni kwa lugha sana na mnamwashurutishe, muatie mwivu wenzenu nao wanene kwa lugha. Kwa sababu maisha bila Roho Mtakatifu jamani ni magumu. Maisha ya rohoni bila Roho Mtakatifu ni magumu. Haleluya. Shetani ana uwezo na ujuzi wa kuwapeleka wanadamu jehanamu. Mwanadamu wa tabia ya kawaida. Mkumbuke Petro. Petro alinia kweli kweli kumpigania Yesu, si ndio? Si tunamwona pale ametoa jambia kule bustanini akamkata yule sikio, si ndio eh? Alikuwa amekusudia, alikuwa amenia, lakini nia yake ilimsaidiaje? Dakika chache baadaye akakana akasema huyu mtu sijawahi kumuona. Nini? Mwili aliyokuwa amevaa.
Ambao na wewe umevaa. Uogope mwili, badala yake tumia kile ambacho kinachouweza mwili ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa roho huyu ndani ya mwili wako huu ambao unatumika, shetani anajaribu kupeleka wengi na wengi kwa miili wanapelekwa jehanamu. Wewe katika mwili huu utamuinua Mungu juu. Haleluya, kwa sababu umemtumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu ambao wamemjia Mungu, na walipomjia Mungu wamekuja kwa sababu wana matatizo katika maisha yao. Kwa kweli tunapaswa tumwendee Mungu tangu siku ya kwanza bila kuwa na shida yoyote, kama mimi nilivyomwendea Mungu kwa sababu nampenda, namfurahia. Waliponiambia habari za Mungu, malaika na moto na jehanamu na nini, nikampenda huyu Mungu. Roho Mtakatifu wakati huo ananivuta. Haleluya. Sio kwamba nimeshaingia duniani, nimeshaumizwa na shetani huko na nini, ni kongoro lina, hapana. Nilienda in my prime of life. In my prime of life, yes. Nilikuwa kadogo tu wakati huo, na Mungu akawa na uwezo wa kutumia haya maisha. Sasa na wewe ya kwako haya yaliyobaki mbele, sema ndio prime of my life, ndio yani mwanzo mwanzo ukindakinda wa maisha yangu. Mungu anayo maisha ambayo atayatumia kulitukuza jina lake wapi? Hapa duniani. Limfanye Mungu, maisha yako yamfanye Mungu anaburudika kila anapokutizama, kila anapokutana na watakatifu kule mbinguni. Maana si tunachoropoka mmoja mmoja, si ndio? Wakifika, ehe, na yule mtumishi wangu fulani umemwona jinsi anavyonipenda, anavyonicha, anavyokimbia dhambi, anavyokimbia uovu. Maana nimesema hapo nyuma kwamba kila unapotenda dhambi unafanyaje? Unafanyaje? Unampiga Mungu shavu. Hapana. Tuikimbie dhambi kwa kila njia. Ikimbie, ukimbie uovu kama walivyokimbia wazee wetu wa zamani. Haleluya. Na leo tunawaita wabarikiwa, tunawaita waheri, na sisi tunaingia kwenye ubarikiwa wao wakati tutakapoanza kuanzia leo. Wewe unayajua maisha yako jinsi yalivyo, yakabidhi kwa Mungu leo hivyo hivyo yalivyo. Mungu, ninakuja kwako kama nilivyo. Baba, kama unaweza kufanya kitu, fanya Baba. Nijaze na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Maana kama tutakaa hivi hivi bora liende, I say wewe ni nyama nzuri tu ya shetani. Haleluya. Na yeye amekusudia kuwapeleka wanadamu wote ikiwezekana motoni. Wote. Wote, kuanzia maaskofu na washirika na nani wote na wapagani kule. Halafu ajishughulishi sana sana na wapagani. Ndio sasa nikwambia wanavyo vioo vyao ambavyo wanakutazamia. Ukipoa kiroho, sasa ni wakati wa kutupa mishale. Na ukiupata mshale kuondoa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umeshakuwa mbali na neema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotuambia kwamba tukimbie uovu, maana yake kwamba tusipoukimbia tutaumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile ujuzi wake na uzoefu wake wa washawishi wanadamu na nini ni mkubwa, sisi tumepewa Roho Mtakatifu. Ndio sababu Yesu akawaambia wanafunzi wake wasianze kwenda kushambulia. Unapoenda kuhubiri ni kushambulia, ni silaha ya kushambulia. Sawa sawa. Unapoenda kushuhudia kule mitaani, usiende mpaka umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawajajazwa Roho Mtakatifu? Nyosha mikono juu. Waliojazwa nyosha kama mlivyonyosha saa zile. Sasa hivi mbona mikono imeongezeka? Nawaomba wapendwa, tuko katika uamsho, sawa? Nyosha, nyosha, sijasema mshushe. Tuko katika nyakati za uamsho. Kwa taarifa yenu, katika uamsho ukisema uongo unakufa. Ukisema uongo, sasa ninakuuliza umejazwa, unasema hujajazwa. Lakini baadaye nikiuliza unanyosha. Haya, shusha, shusha wapendwa, Mungu awabariki. Wangapi hawajajazwa na Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha? Asante. Nyosha juu. Bado sijasema mshushe. Aha. Aha. Haya. Haya. Naona mikono ambayo haishushi kwa kupokea wala kwa kutokupokea. Sasa sijui iko wapi. Shusha, shusha. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumtamani Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutamani kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha.
Watu hawapendi kunena kwa lugha. Wewe ambaye hupendi, unadharau kunena kwa lugha, anayepata hasara ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Ndivyo Bwana Yesu alivyotuambia. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda nilionao si mwingi. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna swali hapa nimejiwekea. Sijui sasa hivi Mungu mbinguni anasema nini mbele ya shetani kukuhusu wewe au kunihusu mimi. Haleluya. Mungu anaongea na shetani, tumeona kule kwa Ayubu. Haleluya. Shetani anafikaga mbinguni alipo Mungu na watoto wake. Ndiyo, tumesoma pale kwa Ayubu. Na akifika anauliza. Hakukoma wakati wa Ayubu, hata leo anauliza. Naamini Mungu anao watu hata sasa hivi ambao katika hao anaweza akajivunia mbele ya adui zake. Ila wewe je, ukoje? Kwa sababu Biblia inasema mahali pengine kwamba kwa sababu yenu jina la Mungu linatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niko na watu, naona kama watu wanatafakari mvua. Mvua haijaja siku nyingi eh? Ndio mvua ya kuivisha maharage, si ndio? Haleluya. Ehe. Kwa hiyo Mungu anajiuliza nini kukuhusu wewe? Je, Mungu anaangalia akujaze nguvu zaidi au anaangalia pembeni anasema zile nilizompa hajazitumia kwa ajili ya kunitukuza? Haleluya. Najuta kutumia nguvu yangu kumwokoa, maana hamna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuanzia sasa jiwekee ratiba ya kumhusisha Mungu katika maisha yako. Usifike siku ile Yesu akakwambia nilikuwa mgonjwa hukunitembelea, hukuja kuniona hospitalini. Wangapi wanaendaga hospitalini kusalimia wagonjwa? Barikiwe kwa hiyo mikono michache. Haleluya. Ehe. Nesi tunaye hapa anaweza akakueleza faraja ya mtu kumtembelea mgonjwa hospitalini hata kama humjui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nikiwa Dar es Salaam, wakati ule nafanya kazi, nilikuwa napenda sana kufanya hii. Mara nyingine naenda pale, lakini zaidi sana nilikuwa napenda kwenda kwenye ward ya kule Ocean Road. Ocean Road ni kwenye magonjwa ya kansa. Wale ni watu ambao wamefikia kama kwenye kiwango cha mwisho. Kutoka pale mara nyingi ni wachache mno wanapona. Sisi kwetu kansa ni ngumu sana kuponya. Lakini Imelda atakwambia kwao labda sijui, lakini nayo pia ni changamoto, si ndio eh? Anasema hata kule Uingereza kansa ni changamoto. Watembeleeni wagonjwa jamani. Tusifike mbele ya Yesu akasema nalikuwa mgonjwa haukuja kuniangalia. Maana wewe utamwambia Yesu hapana, wewe kwa jina lako tulikuwa tunaponya wagonjwa, ulikuwaje mgonjwa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yaani manangu ni hii, sikwambii tu ukafanye hilo, lakini jipange katika kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kushirikiana na Roho Mtakatifu ili uweze kuona kinachoweza kufanyika ili kuliinua jina la Mungu. Haleluya. Tafuta jinsi ya kuongeza kiwango chako cha kiroho. Usiridhike tu. Kwa nyinyi ambao mnanena kwa lugha, nena sana. Nimesema ukae saa moja unaomba, lakini wenzako amekaa anaomba kwa masaa 9, yuko magotini anaomba. Saa ngapi? Labda baada ya kufungia ng'ombe jioni mpaka saa 11 asubuhi kabla hujaenda kuwafungulia. Bwana Yesu asifiwe. Au wakati mashamba yameisha hamna cha kulima na nini, unapiga magoti yako badala ya kwenda kupoteza muda kutembelea watu, kupoteza muda kwa maneno. Kuna watu ambao wanakuaga na muda wa kupoteza. Hapana, mimi siwagi nao. Haleluya. Asema wewe uboeki? Hapana, ni vigumu mno mimi kujisikia mpweke. Kwa nini? Ninaye Roho Mtakatifu ambaye kwa taarifa yenu mojawapo ya kazi zake ni kukuondolea nini? Upweke. Anasema sitawaacha yatima. Yohana 14 mstari wa 18. Sitawaacha yatima, nitakuja tena kwenu. Yatima ni mtu mpweke, si ndio eh? Anasema hata waacha katika upweke.
Atakuja kwenu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa vile muda tulionao duniani si mwingi, hebu tuzifanye hizi kazi tukishirikiana na Roho Mtakatifu ili tuweze kupanua wigo wa Mungu kutukuzwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unaponena kwa lugha, unapojijenga mwenyewe, unajenga misuli yako ya rohoni ya kuweza kumfanyia Mungu kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopita mahali penye uwepo wa kishetani, utapitisha uwepo wa Mungu, uwepo wa shetani utakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwako kama yule Babalola ambaye kilomita 30 hakaribii mchawi. Kilomita lini atalogwa huyu? Hakuna. Maana hawezi kuvuka ile kilomita 30, radius ya kilomita 30, diameter ya kilomita 60, hakuna mchawi pale. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Yanawezekana. Haleluya. Hata Shishitoni hayo yanawezekana, na hasa kanisa la Inoni penye watu waliojawa na Roho Mtakatifu na ambao wanatafuta kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu yupo hapa Inoni tayari kwa kukujaa wewe. Ni wewe ujiachilie wazi. Haleluya. Jiweke huru tayari kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Nasema sasa mimi ninanena haya maneno siyaelewi. Ndiyo, kwani wewe unajua ni jinsi gani umemnywesha ng'ombe chokaa ili atoe maziwa meupe? Chokaa, si chokaa ni nyeupe bwana. Unamnywesha ili kesho nipate maziwa meupe. Hapana, anakula hizi nyasi za kijani, saa ingine na udongo, alafu anatoa maziwa meupe. Unaelezaje? Kwa sababu hujui inavyotokea. Kwa hiyo sitaki maziwa, haiendi hivyo. Nena kwa lugha. Haleluya. Sijui ninachokisema, parada kasika paparala baba. Hayo maneno maana yake nini? Huhitaji kujua, matokeo yake utayaona. Haleluya. Ndiyo, unaponena kwa lugha kuna mambo mengi na maagizo mengi unayotoa katika roho, katika ulimwengu wa roho, kwa malaika wanaokuzunguka waliojaa. Ibrania 1:13 anaposema malaika ni roho wanaotumika, ni watumishi wenu nyinyi mtakao urithi uzima. Kuna watu watakao urithi uzima hapa. Oh, Imelda amenyosha juu sana. Asante mama. Kuna watu watakao urithi uzima hapa. Haleluya. Wapo malaika wanangojea wewe uwape maagizo. Ni maagizo gani utawapa malaika Gabrieli na kuagiza hivi na hivi? Hapana. Paradeketika poporanda basira dokete keke papairi na katakaka watita rana basira baba. Sasa huko ndani sijui ni wapi alimtamka Gabrieli, sijui. Lakini Gabrieli atatoka huko aende akafanye kazi ambayo ameagizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo nena kwa lugha, nena sana. Huyu hapendi maneno sawa, si neno. Na nirudie usemi wa jana usiku kwamba endapo utaingia kwenye shida kubwa, nena kwa lugha. Sasa nyinyi ambao hamjajazwa Roho Mtakatifu, hamjajua kunena kwa lugha, utahitaji hiyo lugha wakati huo, hutaweza. Unasikia mtoto wataka kukuteka tayari kwa kwenda kukutoa sadaka kule Mererani. Utatakiwa unene kwa lugha. Wakikusemesha unawajibu kwa lugha. Wakiuliza, wakikutisha, naenda kukua, unawaambia paradetete ya kaka badila baranama. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ni nini? Watakuachia uhai wako na wewe utaondoka, utamtukuza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hebu tujawe na Roho Mtakatifu ambaye atamuinua Mungu katikati yetu, atamfuta Mungu machozi yale ambayo amekuwa nayo juu ya maisha ya watakatifu ambao wameliaibisha jina lake kwa njia ya kutisha. Matendo yao ni sawasawa na wapagani tu. Oh, mtu wa Mungu, hebu nena kwa lugha. Hebu jaa Roho Mtakatifu. Hebu furika katika Roho Mtakatifu. Hebu omba mara kwa mara sana ili nguvu ya Mungu ijae ndani yako na wewe ujengwe, imani yako ipande, imani yako ipande. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kiroho kiweze kupanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa vile hujui anavyokula majani pale ng'ombe, alafu baadaye ukimchana hapa haitoki kijani, inatoka nyekundu. Utendaji wa Mungu wetu, miujiza ya Mungu wetu. Na kula nyasi hapa na kunywa maji hapa, ukichana inatoka damu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuelewi jinsi inavyotokea, lakini na baada ya sasa kujaa Roho Mtakatifu, ni wangapi wanapita huko na huko kuwashuhudia watu? Jitahidi. Unasema sijui, nitakupa formula. Muulize kama anaenda mbinguni au haendi mbinguni. Sawa eh? Wote watakwambia wanaenda wapi? Maana hata shetani hataki kwenda Motoni. Sasa swali la pili muulize, unatumia njia gani kwenda mbinguni? Ni formula nawapa nyinyi ili muitumie, baadaye muibadilishe iwe kwa njia zenu wenyewe ambazo utagundua Roho Mtakatifu atakumwagia. Sawa eh? Maana yupo tayari hapa kwa ajili ya kutufanyaje? Kutuongoza na kutufundisha na kutukumbusha. Haleluya! Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Jamani, tusitembee hatua moja bila Roho Mtakatifu. Haleluya! Maana hujui kama unapotembea kuna shimo na utatumbukia au hakuna, lakini Roho Mtakatifu anajua. Haleluya! Kwa hiyo unaenda mbinguni uendi? Mimi naenda. Unajua njia? Wengi watakwambia matendo mema. Wengi watakwambia kwa kusoma Biblia. Wengine watasema kwa kuomba. Kwa sehemu ni kama vile kuomba ni kama ni inaelekea. Hapana. Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu asipokupa hilo jibu, usimwache mpaka umemfikisha hapo na kumwambia njia ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa Yesu atakuwaje njia yangu? Unampeleka kwa yule mwizi pale msalabani. Kwani yule si aliingia mbinguni yule wa pili? Wa kwanza alienda motoni, lakini wa pili alienda, aliambiwa leo tutakunywa kahawa. Tutakuwa tunakunywa kahawa, kinywaji ninachokipenda mimi. Tutakuwa tunapumzika paradiso pamoja. Haleluya. Kwa lipi? Kibaka. Mtu ambaye hajawahi kutenda tendo hili tu moja jema. Kwa sababu Yesu alitoka mbinguni kaja duniani kuwapeleka wenye dhambi. Kwa hiyo akasulubiwa katikati ya wenye dhambi wawili wa kupindukia. Sijui huku kwenu hamna wale kuwafungia vijana wale wanaoibaiba na nini matairi na kuwachoma moto. Kwetu mjini ipo hiyo. Walikuwa ni watu wa namna ile, wameshindikana katika jamii. Yesu katikati yao akamchukua mmoja akampeleka mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo sasa mtu yule namwambia sasa, ili tujue, tunajua kama huyo aliingia mbinguni, masharti na vigezo vya mbinguni vilifanyaje? Vilizingatiwa, si ndio eh? Aha, hebu tukamuulize sasa. Tukamuulize yule ilikuwa kuwaje? Kwanza yeye amemkemea mwenzake alikuwa anamtukana Yesu. La pili akasema sisi, mimi na wewe, sisi ni vibaka, ni wabaya, na tunachopata ni adhabu ambayo tunastahili kwa matendo yetu mabaya. Lakini huyu hajatenda lolote lisilofaa. Halafu lingine la muhimu sana, akamgeukia Yesu. Yesu, wewe ni mfalme, unao ufalme, una uwezo wa kuingiza watu kule, naomba nikumbuke. Unafikiri Yesu alimwambia upole sana, umeshachelewa, mikono imeshashikiliwa, pa kutenda mema huwezi tena, wewe ni mbaya, hufai kabisa? Hapana, Yesu alimwambiaje? Umeshatimiza vyote, leo tutakuwa pamoja peponi. Kwa ukimpeleka mtu kwa namna hii, utawaleta wengi. Mi wengi nimewaandika huko kwenye simu yangu. Tulianzia hapo. Wengine hata wanakosea wananipigia simu, wakikosea wakanipigia. Sasa hajakosea, ngoja nikupigie. Nampigia sasa, namwambia, ehe, unaenda mbinguni? Ndio naenda. Kwa njia gani? Ibada. Kwa njia gani? Swala tano. Kwa njia gani? Kusoma Biblia. Kutenda matendo mema. Anamwambia hapana. Namjua mtu ambaye aliingia mbinguni bila kutenda tendo hili moja tu zuri. Hakuwahi kuingia kwenye nyumba ya ibada. Yule bwana yule kibaka hakuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko wapi? Kuaibisha wote ambao wataenda motoni kwa kutokumwamini Yesu. Umfikishe mpaka mahali. Kwa hiyo wote wale na wengine wote, sasa natarajia wote mtashikilia hiyo formula. Halafu baadaye Roho Mtakatifu awape ya kwenu. Kwanza unaenda mbinguni au uendi? Naenda. Unaijua njia? Ndiyo. Ni ipi? Ni kutenda matendo mema. Lakini yuko kibaka ambaye yuko mbinguni hakuwahi kutenda mema. Sasa nikwambie mimi, unataka ujue? Maana kama hujui njia ya kwenda mbinguni, sahau kuingia mbinguni. Sawa sawa? Kama hujui njia ya kwenda mahali, mimi nasema Karansi, sijui nimesema Karansi au Kandashe, Karansi. Kwa ninaweza nikafika? Kwa nini? Mpaka mchungaji anishike mkono aniongoze. Sasa wewe ndio utakuwa mchungaji wa kumshika yule mko ambaye anataka kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shuhudia sana. Hii ni njia ya kumfanya Mungu wetu atukuzwe hapa duniani. Umeomba kujazwa Roho Mtakatifu, umejazwa Roho Mtakatifu, nena sana, halafu shuhudia sana. Haleluya. Na usiogope wanadamu. Wanadamu tumeambiwa tujihadhari nao. Usiogope wale watakuonaje, watanionaje mimi nashuhudia shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikikaa na Rais Samia nitamuuliza, kama siku moja nilimuuliza aliyekuwaga waziri mkuu, yule Tulua, nani, Wilfred wa Hanan kule Sumai. Sumai nilikutana naye kwenye episode zetu hizi za kwenda kwenye huduma zetu, nikamkuta njiani, unaenda mbinguni, alinijibu. Haleluya. Siwaogopi wakubwa wala wadogo, mkubwa yuko mmoja tu. Haleluya. Basi na wewe nenda na namna hiyo, waambie wenzako, marafiki zako. Kama unamwogopa mtu basi kaa naye kwanza, unamuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nataka neno kwa ajili ya yule. Kwa sababu kuna wengine atakufundisha glory hapa kwamba ni wana wa majitu. Hawa hawaokoki hata ingekuwaje. Wao ni wana wa majitu, wana wa mashetani. Wapo binadamu wanatembea kama mimi na wewe. Mtumishi wa Mungu marehemu Moses Kulola siku moja kwenye gari wanaenda Dar es Salaam, anatoka pale Dodoma, ametoka nje kidogo, mtu anakatiza, akamwambia mgonge huyo, mgonge huyo, sio binadamu, gonga. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na macho ya nini? Ya rohoni. Sasa sisi wengine tunapotembea tunaenda tu bora liende. Wengine wanatembea nao ni majini, sio wanadamu. Sifikiri kwamba majini, mimi nilifikiri, huwa nilikuwa nafikiri kwamba majini siku zile za zamani nilikuwa naambiwa kuna sehemu ukifika ukipiga kifuna cha nazi teke kitakwambia nirudishe uliko nitoka, kwa nini unanipiga? Sasa wengine ni wanadamu kabisa, amevaa kama mimi na wewe. Ni watu wa kuzimu, watu wa shetani. Wengine ni mawakala, wengine ni hao hao. Haleluya. Kwa hiyo usiwaogope wanadamu, maana wao watumie tu kama njia ya wewe kung'arisha taji yako. Hao wanadamu nao waogopa, watumie hao kuwahubiri ili taji yako izidi kung'aa. Si ndio wale watakaoongoza wengi kutenda haki? Danieli 12:3 anasemaje? Watang'aa kama nyota milele na milele. Wapenda kung'aa, wapenda kung'aa. Siri, waambie watu jinsi ya kwenda mbinguni, waongoze jinsi ya kumwishia Mungu. Haleluya. Na wapenda heshima. Yesu alisema hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yohana 12:26 na 14:21. Bwana Yesu asifiwe. Utaheshimiwa wapi? Hapa duniani na mbinguni. Hajasema kwamba ukiwavuta watakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwavuta unafurahi, maana unajua unachokifanya. Unaepusha mtu na jehanamu ya moto na unajitengenezea taji yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapokufyonya, wanapokudharau, wanapokutenga, usione ni kitu kiovu. Waone kama mtaji wako wa kujitajirisha, uongeze bidii ukimtegemea Mungu, ukimtegemea Roho Mtakatifu. Kwa njia hii utaweza kumuinua Roho au kumtukuza Mungu wetu, na kama pale tuliposema kwamba mahali pengine wamemfukia kabisa. Naomba tusimame. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Kuna mtu mwenye haja, mwenye kiu ya Roho Mtakatifu. Mchungaji, na kuomba dakika kama mbili tu, zikizidi sana tatu, maana muda wangu ulishapita. Kuna watu walio na kiu na huyu Roho Mtakatifu niliyemsemea? Wapo? Yohana 7:37 mpaka 39, Yesu anasema hivi: haya, kila mwenye kiu aje kwangu anywe maji ya uzima bure. Na alizungumzia haya akimaanisha Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanatamani kumjaa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanatamani. Usimwogope mtu, nimekwambia usiogope wanadamu. Kuna mtu anamtaka Roho Mtakatifu. Nilifikiri yule mtoto anakuja huku, ningeomba naye. Kuna mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna mhitaji Roho Mtakatifu, anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Niliona mikono ilinyosha wakati ule, nakutaka usogee hapa mbele. Haleluya. Asante sana. Barikiwe mama. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante mama. Asante. Haleluya. Asante sana. Karibu karibu wale wanaotaka kuombewa au kuomba kujaa Roho Mtakatifu. Luka 11, nisome tena hii 11, Luka 11 mstari wa 13, niwasomee tena. Luka 11 mstari wa 13. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au kimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Na katika vipawa vyema ambavyo Mungu anaweza kutoa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kukupa wewe unayeomba Roho Mtakatifu. Umeonyesha nia ya kumtaka Roho Mtakatifu, yuko tayari kujaa ndani yako. Umejazwa, unataka kufurika tena, karibu. Wewe ambaye unaona huna, hujawahi kupata, hujawahi kunena kwa lugha, njoo. Tunataka tumwambie Mungu, tumjaribu Mungu, kumthibitisha Mungu, sio kumjaribu tu, ila kumthibitisha Mungu ya kwamba yeye anatimiza aliloliahidi. Ameahidi kuwapa Roho Mtakatifu. Na wewe ulioko hapa, amini. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu anaenda kunijaza leo Roho Mtakatifu. Sema, Mungu anaenda kunijaza Roho Mtakatifu. Na kama una tashwishi ndogo au kitu kidogo kinakufanya ufikirie kwamba Mungu hatakupa, kiondoe kwa jina la Yesu, na kikemea na kiua ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kujaa Roho Mtakatifu, unaenda kupokea Roho Mtakatifu, unaenda kupokea. Kijana, utashindaje ujana bila Roho Mtakatifu? Unatamani kuwa kama Yusufu, kuwa kama Yusufu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Watoto, mtawamshindaje adui? Ni kwa Roho Mtakatifu. Hebu weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema, Mungu Baba, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi.
Mungu Baba,
Dhambi zangu zimenitenga na wewe. Nazichukia. Kuanzia leo naziacha. Namkaribisha Yesu moyoni mwangu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu, nifuate katika maneno haya. Sema, Mungu Baba, funga macho yako, funga macho yako. Mungu Baba, wewe ni mwema.
Mungu Baba, wewe ni mwema.
Umeahidi kunipa Roho Mtakatifu.
Umeahidi kunipa Roho Mtakatifu.
Wewe Baba usemi uongo, lakini umeahidi na utatimiza katika maisha yangu.
Baba Sami uongo, lakini naahidi utatimiza.
Katika maisha yangu Roho Mtakatifu, nakupenda.
Roho Mtakatifu, nakupenda. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kutoka kwa Baba, njoo ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kutoka kwa Baba ukae ndani yangu.
Ya tataratatata rakarako poporala barala rakarotorola bara rakorokotolo borala baba yakatata yarakaila barala.
Asante Bwana Yesu, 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 asante, asante, asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante kimbilio, asante Bwana Yesu, asante,
Roho Mtakatifu, karibu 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 Roho Mtakatifu. Nakutaka Roho Mtakatifu, nakutaka Roho Mtakatifu, nakutaka Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ukafanya yale yanayo ora kababala lala ratotoro doko sekere rakore kolobo rapaya labarana rakala. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Marakala la rana mala rakorolobo la lalo la radekeleba la la la. Usifunge mdomo, usiombe kimoyomoyo. Sema, tamka, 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 tamka. Roho Mtakatifu. Mabara la bala bara la baba. La korokopola baralala raya la darana katata. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atakayemtukuza Kristo, atakayemtukuza Mungu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu njoo, shuka juu ya wajakazi wako hawa, juu, shuka juu ya utumishi wako hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapola bara la rada bara la La balala labora labara rekelelele rakolobora la baba orodokotokorolobola rakalabarala baba rapatalabaralaba rabalabaralaba rapalabaralaba rapalabaralaba boroloboralabaralala rakoloborala baba rayalabarana barerana rayoloborana masa rakototorolobolala rakolobola mala naria rorene bela baranama latorodobo sarakaitalada royolobora balala rakatala baranamala narada balala rakolobola bara lakarakalala rakototorolobo rapala baralaba natorolobolala morelebelelele rapalala. Funga macho baba, funga macho baba, alafu nakuombea, alafu na wewe sema maneno, sema maneno mbele za Roho Mtakatifu. Rokolobolalala aredeketelebela, jaze kijana huyu Roho Mtakatifu Bwana, jaze Roho Mtakatifu. Fungua mdomo, sema, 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 tamka, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, Roho Mtakatifu nasema, Roho Mtakatifu nakupenda, sema Roho Mtakatifu nakupenda. Roho Mtakatifu, mimi ni hekalu lako, mwili wangu ni hekalu lako. Njoo Roho Mtakatifu utulie katika maisha yangu, njoo utawale maisha yangu, njoo utawale utoto wangu, njoo utawale ujana wangu, njoo utawale utu wangu. Njoo Roho Mtakatifu utawale na masomo yangu, utawale na kila nilicho nacho, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, fungua mdomo, fungua mdomo na useme, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu ninakupenda, mwambie Roho Mtakatifu ninakupenda, mwambie Roho Mtakatifu ninakupenda, mimi ni hekalu lako. Sema, fungua mdomo, sema. Umeokoka? Umeokoka? Unampenda Yesu? Unampenda Roho Mtakatifu? Haya, mwambie, mwambie kwa sauti, mwambie nisikie sauti yako. Mwambie, mwambie yuko hapa, anangojea wewe umwambie kwa mdomo wako.
Mungu unaweza, wewe Mungu una mamlaka yote.
Anangojea wewe umwambie kwa mdomo wako.
Asante Yesu, asante Yesu.
Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, wajaze watoto hawa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wajaze vijana hawa Roho Mtakatifu, wajaze Bwana, wajaze Bwana. Rapa la barada barababa, rakorokopo la bababa, wakatata, rakorodolora la dorodo kotata, yakarala bara la baba. Usiondoke bila Roho Mtakatifu. Usiondoke bila Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu nijaze. Mungu anataka kukujaza. Mungu anatamani kukujaza. Jiachilie, jiachilie, jiachilie mbele zake. Roho Mtakatifu anataka kutawala maisha yako. Roko lobola roda kasikalo nara koti tararoro rodo lobora la baba la karakai la baranda balala rakaya la barana madila lola rapo lobola bararana malala narada katara la baranda raka la bara la balala rapo lobora la baranama nariarana malala reranama. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Masera paranika tori palalaro dakorokopola marirana la rakaita talabarana mala rakototorobo la bariranobo rabaya la maranda basiarokotalala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Yesu tumeomba. Barikiwe mtu wa Mungu. Ekanu mama.
Thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Maana ulisema wasiondoke pale Yerusalemu kabla hawajapata nguvu mpya. Na sasa naachilia nguvu mpya kwao. Na sasa naachilia nguvu mpya kwao. Na sasa naachilia nguvu mpya kwao. Wakatembee na nguvu mpya.
Wakasimame na nguvu mpya, wakafanye na nguvu mpya. Bwana ukawaongoze, Bwana ukawaongoze katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Asante Bwana. Imo nguvu.